Kumbe Yesu anajifunua baada ya kufa, anajifunua kwa wale wanaompenda tu, wale wanaozishika amri zake. Kama hujapata nafasi ya kushika amri zake, kama bado utajikuta unatembea ndani ya matendo ya giza, maana yake bado hujampenda Kristo. Unapoona umeingia katika kutenda dhambi, unapoona unatembea njia iendayo upotevuni, tambua ndani ya moyo wako kwamba hujampenda Kristo, na Yesu hawezi kujifunua katika maisha yako. Kwa nini? Yesu anajifunua kwa wale wanaozishika amri zake. Kuna watu wanaohubiri wanasema ya kwamba sasa ni kipindi cha neema, kila kitu kiliisha wapi? Msalabani. Lakini wanasahau Yesu mwenyewe anatoa maagizo watu washike nini? Amri zake. Kama ingekuwa ni kipindi cha neema na watu kuishia msalabani, kwamba Yesu alipomaliza msalabani amemaliza dhambi ya ulimwengu, tena haipo, watu waishi, asingetoa maagizo ya kushika amri zake. Tena amri ambazo anataka tuzishike ndio zile zile alizozitamka tangu Agano la Kale, lakini ameziweka katika kundi moja la upendo. Haleluya. Usipoweza kushika amri za Mungu, usipoweza kushika neno la Mungu, hata kumpenda jirani yako itakuwa ngumu. Kwa sababu amri ambayo Yesu ameiacha kwetu ni upendo. Tena anasema tupendane sisi kwa sisi, ambapo ukisoma kwenye ile Yohana 13:34, 35 anasema tupendane sisi kwa sisi. Anataka tuanze kuonyesha upendo sisi kwa sisi. Tukiweza kuonyesha upendo sisi kwa sisi, maana yake tutaweza kumpenda Yesu. Kwa nini Yesu anajifunua kwa wale wanaompenda na sio kwa ulimwengu? Ni sababu gani inamfanya Yesu aseme ajifunue kwa wale wanaoshika amri na sio kwa ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu pekee ambayo inamfanya Yesu ajifunue kwa wale wanaompenda ni kwa sababu wale wanaompenda na kuzishika amri zake hupokea Roho Mtakatifu. Na yeye anasema ninamtuma msaidizi ambaye anakuja kwa jina langu, atasema habari zangu, atawakumbusha na kuwafundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu anataka kujifunua katika maisha yako, lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako. Na kama Roho Mtakatifu amekaa ndani yako, uwe na uhakika unazishika amri na neno la Mungu. Maana kama hujazishika amri, Kama hujashika neno la Mungu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako. Lazima aondoke. Kwa hiyo Yesu hawezi kujifunua tena kwako, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayejifunua kwako wewe uliyempokea Kristo, ndio anayeonyesha uzuri wa Mungu, ndio anayeonyesha upendo wa Mungu katika maisha yetu. Akiwa hayupo ndani yako, huwezi kuona upendo wa Mungu, wala Mungu hawezi kujifunua. Kwa hiyo kama kanisa la leo na kama Wakristo wa leo, kama watoto wa Mungu ambao tunatamani kumpenda Kristo, tunatamani tupokee upendo wa Baba, tunatamani tupokee upendo wa Yesu Kristo katika maisha yetu, ni lazima kushika amri, ni lazima kushika neno. Haiwezekani ukasema nashika amri hapo hapo ukasema uongo. Uwezekani ukasema unashika amri hapo hapo ukafanya uzinzi. Haiwezekani ukasema unashika amri hapo hapo ukawa muuaji. Haiwezekani ukasema unashika amri hapo hapo jirani yako unamchukia. Haiwezekani. Hizo amri za kusema uongo uzishike, sio za Kristo. Hizo ni amri za mkuu wa ulimwengu huu, ni amri za shetani. Leo upendo unapoa, watu tunashindwa kupendana sisi kwa sisi, halafu tunasimama tunasema tunampenda Kristo, tunampenda Yesu, tunampenda Mungu. Tunasimama tunasema Mungu anatupenda sana, Yesu anatupenda sana. Lakini swali linakuja, ni kweli Yesu anatupenda katika mazingira yapi? Lazima ufanye evaluation, ujitathmini. Yesu ananipenda katika mazingira yapi? Kama yeye mwenyewe anasema anayenipenda Baba yangu akizishika amri Baba yangu atampenda, nami nitafanyaje? Kama ilivyokuwa mwanzo, Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma nani? Na hata unapozishika amri za kwamba Baba ndiye anakupenda, Baba anampenda Yesu. Yesu hawezi kukupenda kama Baba hajakupenda. Manake wewe sio wazizi hilo. Yeye sio ndugu, wewe sio ndugu yake. Wewe sio mtu wake wa karibu. Na hawezi kukupenda kwa sababu unapokwenda kufanya dhambi au unapokwenda kutenda matendo yanayomsulubisha tena, yanakukumbusha machungu. Mtakatifu sana. Ni rahisi sana kusema nakupenda.
Sauti ikatoka katika kinywa na kupenda, lakini ndani ya moyo pasiwe na upendo. Ni rahisi sana, na ndio tulionayo wanadamu, kumwambia mtu nakupenda, kumwambia mtu niko pamoja na wewe, kumwambia mtu napenda jinsi ulivyo, lakini baada ya hapo unageuka unasema ungejua nisivyokupenda wewe. Baada ya hapo unakwenda sehemu unakaa unamsengenya huyo huyo unayemwambia ninakupenda, huyo huyo unarudi kumuumiza. Na kama unarudi kumuumiza yule uliyemwambia unampenda, uwe na uhakika ya kwamba umemuumiza Kristo. Kwa nini unamuumiza Kristo? Kwa sababu yeye amekuagiza umpende. Kama amekuagiza umpende ili yeye akupende na wewe hujampenda, maana yake umemuumiza Kristo, unamrudisha msalabani. Kwa hiyo unajikuta ule upendo wa Baba, upendo wa Yesu hauwezi kuupata tena. Utakuta maisha yanazidi kuwa magumu katika maisha yako. Kwa nini yanakuwa magumu? Kwa sababu upendo wa Baba, upendo wa Yesu haupo tena. Unatembea katika njia yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha yetu, kama tunatamani kuona Mungu anatupenda katika viwango vya utakatifu, viwango vya kujivunia, vya kusema unamuona mwanangu, vya kusema unaliona kanisa langu, vya kusema unaliona taifa langu, lazima turudi kushika neno, turudi kushika amri ambazo Yesu ametuamuru tuzishike. Tuondoe ile picha ambayo tunahubiriwa ya kwamba yote yaliisha msalabani. Ni kweli dhambi ya asili ambayo tulikuwa tumeipata, tumeipokea wanadamu, ambayo ilikuwa imetufunga katika gereza la mauti, iliisha msalabani. Lakini baada ya kuisha, Yesu anasema yule aniaminie. Dhambi iliisha, ila kwa yule aaminie. Kama hujaamini bado wewe sio wa kundi hilo. Ni yule tu aliyeamini. Na kama umeamini, lazima utashika amri. Kama umeamini, lazima utalishika neno. Kama umeamini, lazima upendo uwe ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu aliye asili ya upendo atakaa kwako. Na kama aliye asili ya upendo anakaa ndani yako, manake uwe na uhakika ndani yako kutakuwa na upendo. Tena alipokuwa anaondoka anasema sijawaacha yatima. Alijua ya kwamba tukibaki peke yetu hatutaweza tena kushinda.
Kazi aliyoifanya msalabani haitaweza kufanikiwa. Akasema lazima niachilie upendo kwa hawa watoto. Lazima niachilie upendo, nipeleke msaidizi wa kuwasaidia. Ambaye ndiye tunaye kila siku katika maisha yetu. Ndiye anayetuongoza namna ya kuishi. Ndiye anayejifunua katika maisha yetu. Ni Roho Mtakatifu. Yesu amekuja duniani, anatenda kupitia Roho Mtakatifu. Na ndipo anasema nitamuomba Baba amtume msaidizi kwa jina langu. Roho Mtakatifu amekuja kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anapo operate, ana operate kwa jina la Yesu. Haleluya. Huu ni upendo pekee ambao Mungu Baba na Yesu Kristo ameuachilia katika maisha yetu. Ndio upendo pekee ambao unatuvusha pale tunapoona magumu katika maisha yetu. Ndio upendo pekee ambao tunapojiona yatima hatuwezi, anasimama kama msaidizi na kutoa maelekezo. Ndio upendo pekee ambao anapoona tunatumbukia katika shimo la uharibifu, anasimama anasema, mwanangu nimemgharamikia msalabani. Huu ndio upendo pekee. Kwa hiyo tunapokiri na kuamini na kusema sasa tunampenda Kristo, lazima kila kunapokucha, kila tunapoishi, kila tunapopata nafasi ya kuendelea kupumua hapa duniani, tutathmini katika hivi vitu viwili. Tumeshika amri, tumeshika neno. Kwa sababu nje ya neno hakuna ushindi. Nje ya neno hakuna kufanikiwa. Nje ya neno hakuna mafunuo. Nje ya neno hakuna baraka. Nje ya neno hakuna upendo. Haleluya. Tunahitaji kushika sana haya maagizo. Ndio atakayotusaidia tuone Mungu akijifunua katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anasema atajifunua kwetu, kwa wale wampendao. Na sheria ya kumpenda ni kushika amri na kushika neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa sababu ya muda, ninaomba niishie hapo kwa ujumbe huu. Lakini ninaomba kuhitimisha ya kwamba iko amri mpya ambayo Yesu aliiacha ya kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tutakapokuingia kwenye maombi, lazima tutathmini ndani yetu. Tutathmini, je, tunampenda Yesu? Haleluya. Lazima tutathmini, je, tunampenda Yesu? Mungu alipokuwa anamtuma Yeremia akamwangalia yule mfinyanzi, namna anavyofinyanga vyombo vilivyoharibika. Alikuwa anataka tutazame. Asilimia kubwa tumetoka katika jamii za wafinyanzi.
Huko vijijini wanafinyanga vyombo. Wanawake wafinyanzi tumeshawaona namna wanavyofanya kazi. Mungu alitaka tumtazame yeye kama mfinyanzi wetu. Tulikuwa tumeharibika, tumemwasi, anatufinyanga tena, anatufinyanga tena na kutufanya wapya. Kwa hiyo tutakapoingia kwenye maombi jioni ya leo, tathmini, tutaimba nyimbo moja hapa ambayo tutaingia tathmini. Ombi letu la kwanza litakuwa ombi la kuomba rehema. Mungu atufinyange tena kwa upya. Yamkini hatujatenda vizuri mbele za Mungu. Yamkini tumetumia midomo yetu kufinyanga, kusema uongo. Tumetumia midomo yetu kusengenya. Mungu yamkini midomo yetu tumetumia na lazima tufanye tathmini jioni. Tunapoingia kwenye toba, tufanye toba ambayo niachilie moyo utakaokuwa umefinyangwa, moyo ambao uko tayari kushika amri zako. Na baada ya kuomba rehema, tutaomba Mungu aachilie moyo wa upendo ndani ya kanisa. Lakini tutaomba Mungu atupe neema ya kuzitii amri na kushika. Baada ya hapo tutaombea ujenzi wa kanisa na kisha tutaomba kwa habari ya maongezeko. Mungu atuzidishe, azidishe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.